Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi sharrafa al-anama bisahibihi al-maqam al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mawludin hawa sharafan wa fadla wa sharrafa bihi al-aba'a wal-jududa mala'a al-wujudi bi wujudihi 'adla. Hamalathu ummuhu Aminatu falam tajid lihamlihi alaman wala thiqala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bu'itha litawhid al-kalimati wa likalimati at-tauhid. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin bayna al-wara. Wa ya sayyid al-uqala'i wa ya khayra al-wara. Wa ya man ataita ila al-hayati mubashshira. Wa bu'itha bil-Qur'ani fina hadiyan wa tala'ta fil akwani badran nayyira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabiy. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha. Salatan daiman mustamiran ila yaumin alqa. Amma ba'd. Awali ya yote, wapenzi watazamaji na hata wasikilizaji waliokuwa hadhir na waliokuwa ghaib, kuliani kwangu niko na Ustadh Saleh Muhyiddin ambaye nilisema ni ndugu yangu lakini pia ni mdogo wangu, na leo amepata kushiriki katika jalsa hii. Lakini upande wa pili ni muarifishe Ustadh Jafar ambaye siku zilizopita tulionekana katika uwanja wa da'wa katika mimbari mbalimbali tukizipamba kwa maneno kuelekeza umma, kutoa katika mughafala, kutoa katika mali, kuelekeza katika a'mal, kutoa umma katika mushahadati, kupeleka katika mughaibat, kutoa umma katika nadhar, kupeleka katika khabar, kutoa umma duniani kupeleka akhira. Na haya ndo malengo, kwa sababu wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ni bora na ndo yenye kubakia milele na milele. Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, kila akilipata fursa alikuwa akiwaambia Waislamu maneno haya: mwenye kuikimbiza dunia, fa inna dunya qad irtahala mudbira, basi dunia mpaka sasa ishatupungia mkono wa baibai. Lakini yule mtu ambaye anaitizamia akhira, fa innal akhirata qad irtahala muqbila, basi akhira inataka kutupokea, akhira inataka kutupokea. Wa kulluhuma au wa kullahuma banuna, na vyote viwili hivi vina watoto. Fala takun abna'u dunya wa kun abna'u al-akhirah, msio watoto wa dunia, kuweni watoto wa akhira. Lazima tuwe watoto wa akhira, kwa sababu Ustaz Jafar, uhai na umauti chenye uhakika kipi? Basi umauti una uhakika bwana, lakini uhai, kwa hiyo haina haja kudili na kisichokuwa na uhakika. Tudili na chenye uhakika ambao ni umauti. Ama leo tueleze kidogo tu fadla na sharafa ya as-salatu ala nabii na jinsi gani watu wamejipatia umaarufu mkubwa na uwalii mkubwa kwa kushikamana na sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Siku miongoni mwa siku yuko sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimwambia, anaitwa Ubay bin Kab, inna Allaha amarani an aqra ilayka suratul bayyina lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab. Ubay, Mwenyezi Mungu kaniamrisha mimi nabii wake nikusomee suratul bayyina. Si kwamba ndo sababu ya kushuka, ilishashuka, lakini kaniambia kwa fadhila zake nikusomee. Na huyu alikuwa ni mahir wa Qur'ani katika wasomaji, alikuwa hodari Ubay bin Ka'b. Akasema walaqad sammani, amenitaja mimi kama mimi, ambia aiwa, walaqad sammaka, Mwenyezi Mungu akutaja. Alilia Ubay, na umaskini wangu huu na udhaifu wangu ndo nitajwe mimi? Hapo Mtume akaja kumpa fadhila, akamwambia ikiwa utakithirisha kunisalia mimi, ukikithirisha kunitaja mimi, basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalal atakutosha. Mwenyezi Mungu Jalla Jalal atakuhifadhi na kila mtihani na kila matatizo. Ustadhi yupo shekhe, mfungulie hapo. Yuko shekhe, mfungulie. Naam. Tayib. Kwa hiyo kupitia jambo hili akawa ni mwenye kukithirisha sana sala ya Mtume Muhammad. Qasas ni nyingi sana juu ya waja wema. Miongoni mwa waja wema yuko Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi, Imamu Sha'rawi rahimahullah. Kwanza mwenyewe anaitwa Muhammadun. Iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Imamu Nasai alisema ni hadithi sahihi, ni hadithi hasan, ameipa daraja hili. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man wulida lahu mauludun fasammahu Muhammadun billi au tabarrukan li fahuwa wa mauluduhu fil janna, atakayepata mtoto na akampa jina lake Muhammad, lakini kwa sababu ya kunipenda mimi au kwa sababu tabarruka li, anatafuta baraka kupitia jina langu mimi, ina maana kupitia jina la Mtume Muhammad iko baraka ndani yake. Tutamsahau vipi Ummu Halimatu Saadiya? Hilmu na saada kama jina lake ilipatikana kwa malezi ya Mtume Muhammad. Huyo alikuwa na ngamia wao mdhaifu, mnyonge, hawezi beba mizigo, kila siku katika misafara huachwa nyuma. Lakini siku alivyomchukua Mtume kwa ajili ya tarbia, kumlea na kumnyonyesha, alishangaa yule ngamia siku hizo kapita watu wote, mpaka watu wasema lahu shan, huyu ngamia ana jambo huyu, si bure. Na akaona taghayuran ya maisha yake. Ina maana leo Mtume sallama, Allah, angekuwepo zile bodaboda vimeo miskrepa, watu wangempakiza Mtume kwa sababu akipanda chombo kinakuwa kipya. Angalia baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni mtume bwana. Sasa huyu Muhammad Mutawalli anaitwa mwenyewe Muhammad. Kwa hiyo mtu akimpa mtoto wake jina tu lile la Mtume kwa sababu ya mapenzi, lakini au kutafuta baraka, kwa hivyo tu yeye na mtoto wake kesho kutwa peponi. Yani Ustadhi Abdallah, Sheikh Abdallah, yani Mtume tabia yake anapenda kuwapeleka watu peponi, hawapeleki motoni. Peponi muda wote tu, sababu ndogo tu, fil janna.
Tunaona hata ile hadithi, kullu ummatin yadkhuluna aljannata illa man aba qila wa man yaba ya rasul Allah faqala faman ata'ani dakhala aljannata, lakini akamalizia wa man asani faqad aba, hakusema dakhala an-nara, yani hata kuwapeleka watu motoni hataki. Umeona maneno hayo. Kwa hiyo ukimuita mtoto kwa mapenzi peponi, lakini ukimuita kwa ukoo ukoo tu, kwa kabila, ndio unakuta lile jina halinyoki, haitwi Muhammad, huitwa Madi, huitwa Mo, huitwa Mudi, haitwi Muhammad. Sasa Imamu Muhammad Mutawalli Sha'rawi siku hizo alikuwa amekaa na wanawachuoni wenziwe pale, akatoa subject moja akasema, kipenzi chetu alizaliwa Jumatatu yauma lithnain, watuufia yauma lithnain, lakini pia siku hiyo hiyo ndo alikufa. Na bila shaka walohusika kumuosha ni mkewe Saida Aisha pamoja na Saina Ali radhiallahu ta'ala anhu. Sasa mtu akikoshwa kuna maji yanapatikana, na kabla ya hapo, manake toka kufa mtume mpaka kuzikwa kuna mambo sita yalitokea. Fatura kubwa sana hiyo. Ilikuwa zamani watu wakitolewa nguo wakioshwa tu hivi hivi, lakini walivyofungua ule mwili wa mtume ilitokea nuru kali, wakashindwa kumuosha uchi mtume wa Allah, ikabidi ndio likaanza lile gubigubi hapo sasa. Sasa yale maji yalokoshewa mtume sallallahu alaihi wasallam, Imamu Sha'rawi aliuliza yale maji yale yalikwenda wapi? Kutubu siyari tumeziona nyingi, kama yalikingwa tuelezwe, na kama yalienda chini tu pia tuambiwe haya maji yamekwenda wapi. Hapo amekaa na qudhatu ilmiya, makadhi, mahakimu, majaji, maprofesa, watu wenye ilmu, dakatira wengi, kila mmoja. Maanake alivyouliza swali hili alisema hili swali nauliza na mtu wa kunijibu hayuko. Yeye ni shekhe mbele ya mashekhe anauliza, yani mbele ya mashekhe wa kielimu, sio mashekhe wa kimali wala wa kiumri, wa kielimu. Kila mmoja, bwana, unajua yale maji yalienda wapi? Hawapati habari. Akasema kikao chetu hakijaisha leo, kesho pia hii meeting ipo, kila mmoja akafanye bahthi, kesho alete hizi habari, kwani kuna alopata sasa. Lakini mtu mmoja akawa amelala usingizini mwake, akamuona Mtume Muhammad. Alivyomuona Mtume katika njozi hii, ameona pembeni kuna mtu laqad hamilun biqindil, amebeba ile taa ya kandili, ile chemli. Basi yule mtu akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, eti yale maji uliokoshwa yamekwenda wapi? Akaambia muulize huyu aliobeba chemli. Ile kumuuliza, ambia yale maji rafa ila samai dunia, yale maji wakati yanakoshwa yote yalienda juu. Yalipofika kule juu, kwanza kwanza tabakhara, wakati yanakoshwa yalikuwa mvuke, yakapanda mpaka juu. Yalipofika juu yakatengeneza matone ya mvua, yale matone ya mvua yakawa yanatua katika ardhi, na kila linapotua tone pakawa panajengwa msikiti mpaka kiyama. Hizi habari hizi ndoto ya yule bwana. Alafu ikawaje? Ndoto ikaisha. Ndoto asubuhi anaamka yule bwana, kaenda kikaoni, kishapata jibu, lakini anaona Imamu Sha'rawi anashughulika na mambo mengine, haulizi swali lake lile. Ikabidi amkumbushe, jana umetupa kazi bwana, sasa mbona huulizi? Akaambia niulize. Haya, wewe unajua? Ambia naam. Tueleze. Asema alivyokoshwa yakawa mvuke, yakaenda mawinguni, yakadondoka matone, yale matone ikawa kadha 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 kadha. Imamu Sha'rawi akageukia watu akaambia, amma hadha faqad sadaqa, huyu jamaa kapatia.
Kaongea kweli, na hili ndio jibu lake. Maana kuna ilmu mauhubun yuhba min Allah, kuna ilmu matlubun, elimu ya kujifunza na kusoma umeweza kwa shekhe, lakini kuna mauhubun ya kupewa tu, Allah anakupachika tu. Ndio Sayyidina Khadhir alikuwa na ilmu mauhubu, elimu za kupewa tu. Lakini manilladhi ambaka hadha, alokupa hizi habari nani? Maana hizi habari tunajua na wenyewe kwa wenyewe, umezitoa wapi? Yule bwana akasema hizi habari kaniambia Mtume Muhammad. Imamu Shari asema sasa hapo umedanganya, haja kuambia Mtume hizi habari. Yule bwana ambia kweli hajaniambia Mtume. Sasa ambia ndio, sahihisha maneno, hizi habari umeota na kuna mtu amekuambia, si Mtume. Ambia ndio, ni kweli bwana, niliota ndoto mtu mmoja akawa ana taa ya chemli, Mtume kaniambia nimuulize yule, ndo akanifahamisha hizi habari. Imamu Shari akamwambia sasa yule alokufahamisha unamjua ni nani? Simjui wallahi. Ambia hakadha ana, basi ndo nilikuamini. Angalia watu wanavyotisha. Bwana we mambo tumeota wote au manilta hii daraja umepataje wewe mpaka ingia bwana? Kamiltu bikathrati salati ala Muhammad. Hizi daraja hizi ni kwa kukithisha kumsalia Muhammad. Siku yangu changia katika maudhui haya, lakini almunasaba nataka niseme tu kwamba sala ya Mtume mimi sina kimeme nayo. Anayetaka mafanikio amsalie Mtume kwa sababu yani Allah kashapitisha maamuzi, akitajwa Mtume ndo kesharidhika. Yani ukimtaja Mtume ndo ushamtaja, yani akitajwa Mtume tu Allah anaridhika. Yani hata usiseme la ilaha illa Muhammad rasul, usema tu yo Muhammad, Allah kesharidhika. Na kaonesha sehemu mbali katika nususi za Qur'ani, innal ladhina yubayi'unaka innama, ini adatu haslihi, innama yubayi'una Allah wa rasulahu, watakaokupa mkono we Muhammad, hakika si vinginevyo, wajuane wamepeana mkono na Allah. Unaonaje? Na ndio maana masahaba kwa bahati mbaya walimuona Mtume kama mwenzi wao. Mtume si mwenzi wao. Ndio maana Qur'ani nzima hajaitwa Mtume kwa jina lake, hajaitwa, ila ametajwa. Walioitwa mitume wengine kwa sababu hawana daraja yake, hawana daraja ya mtume hata kidogo. Tena huitwa kwa wepesi tu, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Angalia nidaa za Qur'ani bwana. Ya Nuhu ihbitu bisalamin minna, ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, ya Musa innani ana Allah, ya Isa inni mutawaffika wa rafiqa ilayya, ya Isa ya Musa innani ana Allah. Hivyo ya Yahya khudhil kitaba biquwa. Kila mtume kaitwa. Haya, niambie pahala ya Muhammad, hakuna hiyo habari. Utasikia ya ayuhan nabii, ya ayuhal muzammil, ya ayuhal mudaththir, ya ayuhar rasul. Tena ukijua Mungu mtume ni kipenzi chake, so ambia ittakhadtuka habiba. Unajua Nabii Allah Ibrahim tunasema ndo Khalilur Rahman kwa kitu kimoja tu, na kikiacha pengine ukhalili haupo.
Jibril anasema unajua kwa nini Mungu kamfanya Ibrahim kipenzi? Ambia kwa nini? Ambia liit'amihi ta'am, kwa sababu ya kulisha watu chakula. Ina maana ile amali ya kiacha kulisha chakula, kwa sababu alikuwa karimu. Lakini huyu si kwa chochote, Mungu tu kamwambia ittakhadtuka habiba, mi tu nimekufanya kipenzi tu, nakupenda sana wewe. Basi yoyote anayetaka kupendwa na Allah akimpenda tu, yani ukimpenda tu. Sasa Allah kamuheshimisha hata kumuita tu, isipokuwa kamtaja kwa kumpa heshima, Muhammadur Rasulullah. Huwezi ukasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania afu usimtaje jina, heshima itakuwa kile cheo hakijavaa. Lazima utaje Magufuli, lazima utaje labda Samia, ile heshima ndo hapo sasa Muhammadun Rasulullah akatajwa mara nne tu. Na ndo maana sisi tunaenda mbio kufanya mambo mengi, naomba Mungu aniridhie ili biashara zangu ziwe vizuri. Basi hivyo unavyoenda pupa, na Allah naye hufanya pupa kila kitu amridhishe tu mtume. Yani Allah anataka mtume aridhike. Wala saufa yutika rabbuka. Mtume gani aliambiwa hivyo? Anasema qad nara taqalluba wajhika fi sama falan waliyannaka qiblatan, na kule wa la'allaka tarda. Yani anataka aridhike tu, amridhishe. Na yeye mwenyewe asema ana fatihan khatiman, mi kwanza ndo wa mwanzo kabla ya Adam. Ndio yule sahaba alivyouliza matabu ita, kwa sababu huyo Adamu mwenyewe kutenda makosa alilitumia jina la Mtume Muhammad istighfari yake. Unaona mchezo? Na baadhi ya kauli, lamma udkhila aljannata, alivyoingizwa peponi akalala kidogo, itajaa qalilan falamma staiqadha, akaona ajmalu mraa kushotoni mwake Saida Hawa. Adamu ana elimu, hakuuliza, akataka kukumbatia mke huyu, akaambia subiri Adamu utoe mahari. Mahari nina hela nitazitoa wapi? Ambia alam nahaitukuma, nishakuonyeni msile ule mti ndio mahari yako. Lakini wengine wanasema mahari yake aliambiwa mswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo Mtume Allah kampenda, kampa mambo makubwa, na hata sahaba walivyokuwa wakimuita tu Muhammad Muhammad pia wakakatazwa, haitwi hivyo, walimuona kama ni mwenzi wao, si mwenzi wao. Hata ile kupaza tu sauti mbele ya Mtume, matendo yako yanaporomoka. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii. Kwa hiyo Allah amempenda, na kumpenda kwake sasa Mwenyezi Mungu akaifanya amali ambayo yeye huwa hafanyi amali, hasali, hafungi, lakini amali ya kumtakia rehma Mtume Muhammad imeanza kwa nuni ya taukidi inna Allaha, kisha ikaja atfi wa malaikatahu, kisha ikaja amri yusalluna fi'lun yufidu istimrar, kisha ikaja amri ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allah, malaika wanamsalia Mtume, jana walimswalia, sasa hivi wanamsalia na wataendelea, na sisi tukahimizwa. Sasa ukimsalia Mtume mara 10 na yeye anakusalia mara 100. Ukimsalia Mtume mara 100, Mwenyezi Mungu anakukidhia haja 10 kwa siku. Ukimsalia Mtume mara 500, baadhi wanasema omba unachokitaka, usipopewa basi inawezekana hata zile sala zako za faradhi hazikubaliki. Na atakayemsalia Mtume mara 1000, siku hiyo akifa anaandikwa kuwa ni shahidi. Na atakayemsalia Mtume mara 1440, maneno mengine ikasema mara 1575, huyu kashaagana na umaskini. Chochote atakachokiomba Allah atampa, na atampa bila hata ya kuomba. Kwa hiyo wenzetu wa kale walikuwa wakilitumia tu japo ili jina la Mtume Muhammad. Wallahi mimi nafurahia sana ndugu zangu nikielezea mambo haya ya kumsalia Mtume, na wallahi nilikuwa nimepanga leo muhadhara wangu msikitini nikazungumzia salatu ala nabii. Jana nilizungumzia umuhimu wa kuomba dua.
Lakini leo nilikuwa nimekusudia nikazungumzie umuhimu wa kumsalia Mtume, kumtaja Mtume kwa wingi sana. Tumtajeni Mtume tutafanikiwa ndugu zangu. Na sala ya Mtume haina gharama. Huko twahara mtaje, umelala mtaje, umekaa mtaje. Mimi namshukuru Allah. Watu wengine huona ili jambo ngumu, lakini haipiti siku hizo dadi ninazokuambieni lazima nitazifanya kila nikiamka. Na ninasema tu kuhamasisha, usiku wa jana sijalala haswa, nilikuwa nikimsalia Mtume Muhammad. Leo nakutana na Ustadh Jafari na Salehe na kina Sheikh Saimu. Leo nimekutana ofisini kwangu na Sheikh Saimu, Allah amlipe kheri, akanikumbatia na machozi akamtoka. Mimi ni daktari, afu akawa ameinama pale mezani, nikafikiria mambo mengi. Sheikh Saimu kapatwa na msiba, Sheikh Saimu kawa nini, haijawahi kutokea. Lakini vile alivyoinama pale, mimi ni mtu, ni daktari wa tiba za asili, nikasema hao wameshikwa na presha na sukari, ili nimhudumie. Nikamuuliza bwana mmoja anaitwa Ustadh Makiri, nikamwambia vipi? Naye ananiambia nikuulize wewe umemfanya nini? Kisha baadaye Sheikh Saimu asema nakupenda kwa ajili ya Allah. Nikasema Allah ana tabia, akimpenda mtu anawaamrisha watu wampende, anaamrisha malaika wampende, na malaika nao wanaambiwa watie mahaba katika nyoyo za watu, watu wampende. Sasa ukimpenda Mtume automatically Allah lazima akupende. Moyoni nikawa najiambia, najua si amri yake, zile sala za asubuhi asubuhi zishaanza kumbutua Sheikh Saimu. Jamani, mnapenda ugali ampendi? Mambo sala ya Mtume. Mnampenda uwalia haumupendi? Basi mambo ni sala ya Mtume Muhammad, sala ya Mtume. Sheikh Jafar, emtia asali kidogo, alafu na Sheikh Saleh naye atatia asali kidogo hapo, pate baraka ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil nabiyyin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil mursalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yaumiddin. Amma ba'du, wapenzi watazamaji, leo kwa mara nyingine tena Mungu amenisogeza mahala maalum, mahala pazuri, mahala ambako anasaliwa sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maneno mazuri ambayo al-akhi, ndugu yangu, kipenzi changu, rafiki yangu, mtu mwema huyu Sheikh Othman Michael, ambayo yametangulia kuyazungumza juu ya kuwahamasisha Waislamu kumsalia sana Bwana Mtume Muhammad sallam. Si maigizo, kwa sababu mimi mwenyewe leo Sheikh Othman nimefika hapa, nimekuta vijana wako wote wanang'aa, wana nuru. Nikasema hapa kuna nini leo? Lakini moyoni mimi nilijua, nikasema mwamba leo huenda amemsalia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hili ni lalo kwa jamaa yangu kule Sheikh Suleiman ibn Umar ibn Hanje, siku ambayo akimsalia Mtume sana, basi mpaka walimu wake pale madrasa pia wanakuwa wana nuru, wanavutia katika namna ambayo hukusudii wala kutegemea. Na wallahi nimeona pia mabadiliko makubwa hata nilipoingia hapa leo. Muda mrefu sijafika kwa Sheikh, lakini leo nimeingia, nimeona kuna vitu tofauti sana. Ndugu zangu, as-salatu ala nabii tutfi'u ghadaba rabbi wa tuhinu kaida shaitan. Swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inazima hasira ya Mwenyezi Mungu. Hata kama kuna jambo lilifanya limemchukiza Allah, basi ukimsalia Mtume, basi sala ya Mtume inazima ile hasira ya Mwenyezi Mungu, lakini pia inavunja vitimbi vya shaitani. Na ndio maana Shekhe amesema ukitaka mambo yako yawe mazuri, ugali uje, yani usipauke hapa duniani, kithirisha, zidisha kumswalia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Swala ya Mtume ina mafanikio. Kwa mukhtasari tu shekhe, nikiongezea jambo hapa, mimi natoka maeneo ya kwetu Morogoro Mikumi huko. Wale wote waliofanya uvivu kwenye kumswalia Mtume na hata wale ambao walisema maulidi bida haifai, subhanallah, wengi wao wamepauka, hali ngumu sana. Kumbe hawajui, hawakurogwa wala hawakupigwa aini, ni kwa sababu tu wamepunguza ule uzani wa kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam kafikia mahala kahimiza, katuambia sisi tena katumia kauli ya kutufanya sisi tuone kwamba hili sio jambo la ujanja ujanja ama jambo ambalo halina maana yoyote. Kasema sallu alayya haithu ma kuntum. Angalia kitu hichi, nisalieni mimi popote mlipo, fa inna salatakum tablughuni, sala zenu zinanifikia, msiwe na shaka, kila mkinisalia sala zenu zinanifikia, nisalieni popote. Tafsiri yake, mkiwa mmekusanyika msalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mkiwa mmoja mmoja msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapanda gari, unashuka. Mimi kuna shekhe ameniambia ukitaka kuanza safari na gari yako sehemu yoyote unasafiri, umepanda kwenye gari ama yako mwenyewe binafsi, basi soma aya laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Ukisoma aya hii, safari yako hata askari njiani hakusimamishi, na ikitokea ajali peke yako huumii. Sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kumswalia Mtume jambo la maana kubwa, na ndio maana wazee wetu wamekokoteza hili jambo, kila mwaka wanajihimiza kukusanya watu wamsalie Mtume. Hatuna haja kuzungumzia wakina nani wanapinga, potelea mbali, lakini wataona wenyewe hali zao zinavyozidi. Mimi nimekuja Dar es Salaam miezi kadhaa tu, lakini nilipofika hapa kwa Sheikh Othman Michael, nilikuwa na uradi wangu kutoka Singida kwa Sheikh Hanje wa kumsalia Mtume. Mwamba nilivyomkuta akaniambia, ndugu yangu, kama una hicho kitu ngoja nikuongeze kitu mimi. Basi katika salatu ala nabii kuna kitu akaniongezea. Subhanallah. Haya, sitaki niseme mengi, lakini njaa sasa hivi alhamdulillah imeondoka yenyewe. Ni as-salatu ala nabii, ndugu zangu, wala si vinginevyo, hakuna kingine, ni kumswalia Mtume tu. Kwa hivyo, na niseme tu pia, nitumie fursa hii Sheikh, kupitia mimbari yako hii, alhamdulillah imekuta imependeza zaidi. Najua pia ni as-salatu ala nabii, imekuwa studio moja matata kwa as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kupitia mimbari hii nami nipate kuwaalika watazamaji wa chaneli mbalimbali hizi za Kiislamu. Mimi nitakuwa na shughuli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mji wetu wa Mikumi, Tanzania hii, baada ya mbuga za wanyama, tarehe 20 inshallah mwezi huu unaokuja, mwezi wa 10, kuna jambo pale la kumswalia Mtume, na nimemuomba shekhe aje kushika hadhira pale akiwa na Sheikh Suleiman ibn Umar ibn Hanje kutoka Singida, waishike ile hadhara iwe ya kwao, wawaeleze watu wa Mikumi nani Muhammadi. Hadhara nyingi siku hizi zimeharibika, zimekuwa za siasa. Mimi sipendagi mambo haya, na napenda waandishi wa habari msiache kulisema hili, lipelekeni huko watu walijue. Hadhara nyingi zimekuwa za siasa. Yaani swala ya Mtume inakuwa kisehemu kidogo tu, maulidi yenyewe inakuwa kisehemu kidogo tu, lakini sehemu kubwa tuna mheshimiwa fulani, tuna mheshimiwa fulani aongee kidogo. Nyinyi mkenda kwenye hadhara zao mnaongea. Jamani, tupunguze kujipendekeza basi, tujipendekeze kwa Mtume Muhammad zaidi. Sheikh Uthman sema mwenyewe, ukiitwa kwenye hadhara mfano ya siasa ya aina yoyote, utaambulia kuomba dua tu. Sheikh Uthman yuko hapa, Uthman Michael, inshallah atie Fatiha, tuombe na dua Fatiha, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil. Ukimaliza hapo tu huna chako tena, na hata muda wa kuondoka hawajui uliondokaje, kama ulikuja kwa miguu potelea mbali. Lakini Waislamu leo tumeharibika kweli kweli. Hadhara ya Mtume yatakuja mambo yote ya siasa matupu, mpaka unakosekana muda wa watu kuelezwa nani Muhammad. Haelezwi, hatangazwi Mtume. Kwa hivyo inshallah hadhara yetu sisi, kwanza wageni wakija watu wa siasa, Wanakuja wanakaa kwenye mkeka, hamna viti, wanakaa kwenye mkeka, na wakisaka hapo wasikilize mtume ni nani, wamalize hapo, kama kuna mchele wapige mchele waende. Tunataka hadhara ya mtume, aelezwe mtume, watu wana hamu wamjue mtume ni nani. Kwa hivyo inshallah nitumie hadhara nafasi hii, membara hii, kuwaalika watazamaji sehemu mbalimbali, karibuni katika staili yoyote, njooni tumswalie Mtume Muhammad. Watu waelezwe Muhammad ni nani, huenda wakampenda wakamjua, na watu wakimjua watampenda. Unafikiri ulimi kama huu wa Sheikh Uthmani ikifikia mahala akaamua kumweleza ile tarehe walau kwa mukhtasari, mtume alizaliwaje, ikawaje mpaka kabale kaoa, ilikuwaje, utume kapewa namna gani, aliishije na watu maskini, aliishije na matajiri mtume, aliishije na wanyonge wenye maradhi, mtume alikuwa wa staili ipi? Watu lazima watampenda, watavutiwa na watu walisilimu zamani kwa sababu tu ya kuelezewa mazazi na utukufu na ubora wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niseme kwamba insha Allah tutakuja zaidi kueleza haya, lakini natamani pia siku hiyo ikifika ile kasida Shekhe utuimbie ile ambayo imekuwa maarufu, watu wanaisoma kila mahala, watu wote waliopita madrasa wakina Chomela, ile madrasa ya Alifu Bete, wakina Omar Almasi, kasida lazima waijue hii. Nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa Nabii, Allahu salli sallim alayhi. Nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa Nabia, ulimwengu ulicheka kwa kuzaliwa Nabia, nyoyo zimefurahika. Kakan kakan kakan. Mambo yanakuwa matamu sana kipindi hicho. Kwa hivyo mtazamaji, mimi niseme kwamba inshallah nami nikualike, lakini pamoja na hayo bila shaka niwaeleze pia na watazamaji, maulidi hiyo atakuwepo Sheikh Uthman inshallah na Sheikh Suleiman ibn Umar ibn Hanja, masheikh mwingine kipindi kingine tukijaliwa. Lakini pia naambiwa Sheikh Bwana Abubakari wa Darasa TV atakuwepo. Sasa Mgwao katangaza mapema atakuwepo. Sijui Oba Bwana Omar Almasi sijajua. Lakini sijajua pia Bwana Makiri kama atakuwepo sijajua. Anasema atakuwepo, mashaallah, kamera zitaenea siku hiyo. Naamini jamangu wa Zanzibar tumuombe Bwana Riyadh, tumuombe radhi, tumpe siku hiyo nauli maalum, au ikiwezekana aingie kwenye gari ya shekhe afike na yeye katika maulidi hiyo. Hiyo maulidi inakuwa ni ya madrasa yetu, Madrasa Shafi. Hiyo sio ya watu wa Mikumi, hiyo ni ya madrasa yetu. Tumeungana na wenzetu wa Neema kutoka Kindai Singida, tunafanya maulidi moja insha Allah, ili mradi watu waelezewe utukufu na umuhimu wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu wali tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran Sheikh, shukran.
Jambo moja
Naam.
nsisahau, na ili liwe rahisi.
Ndio.
Kuna baadhi ya simu nyingi ambazo napata zinasema hivi: Sheikh, hebu nielekeze ule utaratibu wa ile sala ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa niaba ya wote, niaba tan nasema hivi, karibia kila leo hatukuzitaja ile kaifiyatu salatu ala nabii, lakini darsa nyingi ambazo zimepita, kila nilivyoiongelea sala ya Mtume nilieleza mwanzo wa jambo mpaka mwisho wa kituo. Kwa hiyo mi niseme kitu kimoja, kama pengine video imerushwa na ikaonekana imetiwa TikTok imepunguzwa kidogo, basi ingia YouTube, jaribu kuisearch. Mimi naitwa Othman Michael, Othman Michael. Ukiandika Sheikh Othman Michael basi itakuja. Usiandike Michael, andika Michael. Basi ukiweka jambo la as-salatu ala nabii zitakuja nyingi na nyingi, na nimetamkisha kama unamtamkisha mtu mzima mzee, kutajisha lile neno moja moja ili idhibitiwe. Kwa sababu simu zikiwa nyingi shekhe, na mimi ile saa nyingine unakuta upo sehemu umebanwa, kwa hiyo mtu hakinaishwi. Na mimi ndio ni muuza dawa za kiasili. Afadhali dawa nisikuuzie wakati unanipigia baadaye, nipigie baadaye bora kuliko pale unataka kujua jambo la haki la kutekeleza sala ya Mtume alafu nikakupa udhuru kwamba shekhe niache mpaka baadaye.
Ili naliogopa kwa sababu hizi dawa zenyewe zimepata sharafa kwa ajili ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa pengine tukanyang'anywa biashara ya dawa pale ambapo tunalipuuzia jambo hili. Sasa ili tusitiane madhambini, naomba munisaidie kuangalia hili la kwanza. Lakini la pili, inshallah natarajia hizi siku za usoni kufanya nini inaitwa nini, vipindi hivi vya TV live. Sisi hatukuwahi kufanya live. Kwa hiyo si unaona juzi hapa bwana, yaani mtu anayemswalia Mtume dua yake ni fikra. Juzi nilimwambia Sheikh Abdallah Sheikh Almasi hivyo kwamba tuwezesheni vifaa jamanini. Mara mimi Allah kaleta mapema, bila shaka na wao washaletewa, lakini kama hajaletewa tuongeze. Sasa nimepata TV moja kamera moja wanasema inaweza ikafanya vitu hivyo vya live. Hapo kwenye live nilichokusudia kikubwa zaidi sala ya Mtume Muhammad. Hilo la pili. Lakini la tatu la mwisho nitaweka utaratibu wa pili. Hapa kuna utaratibu kila siku ya Jumapili usiku na Jumatano kuna mkesha hapa bila mjadala wa sala ya Mtume Muhammad. Lakini sasa tutaweka na vipindi vya mchana siku maalumu, na hii haitokuwa na kimeme. Ataruhusiwa mtu yoyote kuja kuungana na sisi kwa ajili ya sala ya Mtume. Tuna uradi wetu wa Ijumaa, hata mtu bila kupiga simu akija ataukuta unaendelea. Na huu wa sala ya Mtume, mtu anaweza akaruka kutoka Marekani akaja ile siku tutuungane tukamsalia Mtume kwa kiasi hicho, alafu mtu akaondoka zake. Tunaamini kukusanyika kwetu ni kumaliza haja zetu na tabu zetu na dhiki zetu zote. Na inshallah la mwisho nitamwomba Shekhe Saimu Gwao, kwa sababu yeye ndo kaka yetu anayetuongoza katika mambo ya media na kuifikia jamii, atufanyie mpango, atuelekeze tutunge vitabu vya adhkari hizi za Mtume Muhammad. Si twajua kusema, twajua kuzisoma hizo hadithi, lakini uhaririji wa vitabu vinafanywaje fanywaje, ili tutamwachia lisimamie hili, kwa sababu Sheikh Saimu mambo mengi yamepitia mgongoni mwake. Allah muhifadhi sana pamoja na wengine wote insha Allah. Na baada ya hapo tumsikilize ustadhi wetu angalau aqalla min alqalil katika tauhidi pengine hivi.
Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullih walau kariha al-kafirun wa ja'ala min ba'dihi ulama'an 'amilin wa a'immatan mujtahidin wa fuqaha'u lil ahkami hafidhin wa muhaddithin al-athari hamilin wa du'atan ila huda da'in wa 'anil batili munarfirin fahaulai jami'uhum hamalatu hadha ad-din wa warathatu an-nabiyyin. Ya sayyida ar-rusuli tib nafsan bitaifatin ba'u ila Allahi arwahan wa abdanan qadu as-safina fama dhallu wala waqafu wa kayfa la waqad ikhtaruka rubbana a'tu dharibatahum lid-din min damihim wan-nasu taz'umu nasra ad-din majjanan عاشوا على الحب أفواها وأفئدة باتوا على البؤس والنعماء إخوانا الله يعرفهم أنصار سنة والناس تعرفهم للخير أعوانا. الله أكبر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة فبصر به من العمى وهدى به من الضلالة وأرشد به من الغي. فاللهم اجعل به المقدمين وبسنته من المسنين وبدينه من المتمسكين وعلى طريقة من السائرين من الساترين.
Allahumma kama amanna bihi walam nara fala tahrimna ru'yatahu fil janna. Allahumma kama ittaba'na sunnata faasqina min hawdhihi sharbatan hani'atan la nadhma'u ba'daha abada. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii adhim kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia vile vile kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu mtukufu wa daraja, naye si mwingine bali ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukiangalia katika umuhimu wa salatu ala nabii, ni mengi ambayo yashazungumzwa na ni mengi ambayo tumewaidhika nayo na ni mengi ambayo hata sisi tumekuwa ni mashahidi kutokana na fawaida mbalimbali ambazo zimepatikana kwa watu tofauti tofauti, hata sisi wenyewe kupitia kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Swala au jambo la kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelianza yeye kwanza, yeye mwenyewe kabla hajamuamrisha mtu yoyote, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Ahzab, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, hakika ya Allah na malaika wake wanamswalia au wanamtakia rehma mtume. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu tasliman. Kisha ikaja amri kwa walioamini kwamba wawe ni wenye kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam na kumtakia rehma na amani. Ndugu katika imani, ni mambo ambayo yapo wazi au ni mambo ambayo hayajifichi kwamba ni fadhila ngapi ambazo anazipata yule mwenye kukithirisha katika kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ushahidi juu ya hayo yamezungumzwa katika hadithi mbalimbali, ikiwemo hadithi ambayo ameipokea Abi Huraira radhiyallahu anhu ambayo ni marfu'an. Abi Huraira anaelezea katika hadithi hiyo kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yoyote mwenye kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa siku mara 1000, man salla ala nabii fi yawmin 1000 marra, yoyote mwenye kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa siku mara 1000, mtu huyu amezungumziwa ya kwamba fa innahu lan yamut, mtu huyu hatokufa, hatotolewa roho yake, hata yuria maq'adahu fil janna, mpaka aoneshwe makazi yake katika pepo. Yoyote mwenye kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siku mara 1000, basi mtu huyu hatokufa au roho yake haitotolewa mpaka aoneshwe makazi yake katika pepo. Hii ni kuonesha kwamba ni jinsi gani au ni namna gani jambo la kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam limepewa kipaumbele. Hii ni kuonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wale vipenzi wake, akamfanya kwamba yeye ndiyo namba moja. Na hii inapelekea kuongeza mapenzi na upendo kwa sisi Waislamu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi kwa yoyote ambaye anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa alama za kumpenda ni kukithirisha katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sipendi kuchukua muda mwingi zaidi, isipokuwa ni kupenda tu kuwasilisha hiyo nukta ya kuelezea ubora wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba pamoja na fawaida ambazo mtu anaziona hapa duniani, kuna faida kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia mtu huyu, nayo si nyingineyo bali kwamba roho ya mtu huyu haitotolewa katika kiwiliwili chake mpaka awe ameonyeshwa makazi yake katika pepo. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa hao. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kilma cha Ustadh Saleh, kilma tawajiz, Amezungumza kwa ufundi wa hali ya juu na maneno mafupi kabisa. Sasa naomba nimalize kikao chetu hiki kwa kusema yafuatayo. Kuna kitu kinachoitwa alfalah, mafanikio, ambacho ndo tunakihitaji. Alafu kuna kitu chengine nitakitaja muda mchache. Kuna jumba linaitwa Barnamanu Quraish, Darun Nadwa, bunge la Makuraish. Katika bunge hili alikuwa amekaa siku hizo Utba, Umayya, Shaiba, Abu Jahal, Sanadidu Quraish. Wakiwa wamekaa katika bunge la Makuraishi wakitoa rai zao, tumfanyie nini Muhammad? Katika zile rai akaingia babu mmoja akagonga mlango mle kwenye kile kikao. Yule babu kufungua mlango akakuta ni mzee mtu mzima, asema ana min Habasha, ametokea Ethiopia na koti lake babu yule. Akasema na mimi katika kikao hiki cha la kumtenda Muhammad nataka nishie, nimetoka mbali mnisikilize. Lakini huyu babu hakuwa babu, alikuwa ni Iblis, naye alishiriki kikao cha kummaliza Mtume Muhammad. Mmoja akasema rai yake, tumfungeni Muhammad awe masjunini. Akasema hapana, atatoka huyu. Mwingine akasema tumfukuzeni nchi ya Maka hii. Mwingine akasema hapa ndo kazaliwa, atarudi ni raia. Mwingine akasema tumuue, akasema we, kabila fulani likimuua huyu makabila yatakuwa mengi, hamuwezi kushindana na, yani kila mmoja akawa na. Sasa kila anayetoa rai, basi mwisho Abu Jahli akasema tumuueni Muhammad, wakana ra'yuhu masmu, na rai yake inasikilizwa. Basi wakakubaliana na yule mzee akasema hiyo ndo rai haswa sasa ya tumuueni Muhammad. Lakini sasa tutamuuaje? Manake mtu fulani akija kumuua ukoo wake utalipiza. Akasema kila ukoo utoe kijana shupavu kwa ajili ya kumuua, hawawezi kupambana na makabila yote katika nchi ya Maka. Wakakubaliana na Abu Jahali akaambia, wa idha taqulu li Muhammadin bas taquluna sirran, mkiongea msiongee kwa nguvu, ongeeni polepole, kwa sababu Mungu wake Muhammad ni mjanja mno. Akisikia hizi habari basi papo hapo atamjuvisha Muhammad, tutamkosa. Wa sirru qawlakum wajharu bihi innahu alimun bidhati sudur. Kwa kweli Mtume kweli aliambiwa hizi habari na akaelezwa kuhusiana na nyumba yake, kwamba kuhusiana na hii nyumba asifanye nini Mtume, asilale pale. Alitoka, alisoma suratu Yasin na aliwamwagia mahasimu wake mchanga masikioni kuwaonesha kwamba nimetoka, hamjaniona. Alienda katika pango la Ghari Thaur, alitoroka pamoja na Sina Abubakar, lakini kijana wake Sina Abubakar ambaye ni Muhammad ibn Abubakar na binti wake ambaye anaitwa Sayyida Asma bint Abubakar. Huyu Sayyida Asma alikuwa akipeleka chakula na huyu Muhammad ibn Abubakar alikuwa akichunga pale kutizama mazingira. Kuna bwana mmoja anaitwa Suraq bin Malik, ni mtaalamu wa nyayo, baadaye alikuja kusilimu. Alionyesha msafara kwa sababu ilitangazwa dau, kichwa cha Mtume Muhammad hayyan au mayitan, 100 naka, ngamia 100. Huu ulikuwa ni mtaji mkubwa sana, yani ukikipata kichwa chake wewe ushatoka katika maisha. Aliwapeleka watu pale mpaka nyayo ziko hapa waingie, lakini Mwenyezi Mungu alileta nusra. Ankabut, tandabui, alitengeneza mazingira ya kujenga nyumba yake. Njiwa akataga mayai, kama hapa hajaingia mtu, lakini Suraka asema ni hapa hapa, hakuna sehemu nyingine. Sasa kuna viumbe ni mashetani hawa, na viumbe hawa ukiwaua unapata thawabu. Miongoni mwao nyoka. Sheikh Jafari, nyoka ni alama ya uovu. Ukimuua nyoka tu wewe una thawabu, simuache nyoka.
Basi nyoka akamuuma Sayyidina Abubakar pale, ili kusudi ashughulishwe apige kelele wakamatwe. Lakini kuna wazghun, mjusi kafiri yule. Yule mjusi yule ni katika vitu vinavyotia sana hasadi vile, vina hasadi vile. Akawa anaashiria na ulimi wake kuonesha wako humu mtawaona. Basi mjusi ule katika hadithi ndo alipuliza ule moto wa kuunguzwa Nabii Allah Ibrahim, mjusi kafiri. Yaani ukimwona katika nyumba piga ua. Sasa kuna baadhi ya watu maskini wamepatwa na hasadi, na hizi hasadi zikasababisha wakiingia katika majambo makubwa kama haya, salatu ala nabii, wasifungukiwe. Hawa tunawapata mmoja mmoja. Unamkuta mtu anasema, shekhe, mbona nasalia sana lakini sioni chochote. Hasadi ni kifungo hichi. Kuna malaika tu asilia wa kuleta kheri na baraka, akishaondoka ndo kishaondoka. Kila kitu kina utaratibu wake. Ndio maana Mtume kana yataawadh min ayunil ins wal jin, akijikinga na macho ya majini na macho ya watu, kwa sababu min sharri hasidin idha hasada, hasidi akishahusudu ashakuingiza katika kuwa mrama kabisa na matatizo makubwa. Sasa basi, pia baada ya kukumbuka fadhila hii ya Mtume, ili kila mtu akafanikiwe, kwanza kabisa tuepuke kuishi ndani ya majumba yetu na mijusi kama hiyo, kwanza ni hatari. Lakini jambo la pili, tujikinge sisi kwa kuficha mambo yetu, tusiyaeleze ikawa sifa. Kuhadithia neema ni kushukuru, lakini isiwe sifa sasa. Na nuksi ya mipango ni kuitaja hapa hapa. Juzi nimemwozesha kijana wangu hapa hapa ndani kwangu hapa, lakini kijana huyu alipata mchumba. Huyu mchumba basi nyumba nzima ilikuwa matangazo. Ule uchumba uliingia hasadi. Uliingia hasadi kwa sababu hata uchumba wenyewe unatakiwa ufichwe, Mtume kasema. Basi hakumuoa yule binti, akaoa binti mwingine. Nikamwambia si kwamba huyu binti kapewa maneno, kajazwa maneno, wewe kama ustadhi ndo umekosea. Yeye mwenyewe mtaalamu, Mtume mwenye sala zake, mwenye baraka zake, kasema tutengeneze mambo bil kitmani, kwa kuyaficha. Mipango, nuksi ya mipango nkuitaja. Nani alikuwa hajui kwamba wewe utamuoa mtu fulani? Unaona halijawa sasa. Sasa likatokea la pili, nikamwambia hili nalo litaje. Litaje uone kama wallahi uvuki. Umeona eh? Unajua alkitman wal asrari min umuri alfadhil bana. Kuficha siri ndo mpango wa maisha. Mwenyezi Mungu mwenyewe ana siri zake. Hajamwambia hata mtume wake kipenzi chake. Binadamu wana tabia ya kuyatafuta mazuri lakini hawajui yalipo, kwa sababu ni siri. Wakiyajua yalipo wanayafuata. Tangaza mtaa huu kuna binti hatari wa Kisomali, nitaka nikaoe mimi pale. Watu wengi watazinduka, kumbe sina pesa zetu, kuna binti hapo. Watamwendea watu mwendea. Sasa iwe siri. Na wallahi huyu kijana huyu alilalamikia, anambia fulani kankanyagia juu ya yule mchumba wangu, bwana sijui amtaka yeye. Nikamwambia ana haki ya kufanya hivyo, si umesema wewe unasema kila pahala shekhe huyu bikra bwana bikra. Wewe unataja hivyo vitu, unaona mchezo. Ule uchumba yayu kayeyuka. Hii ni nini hii? Hii ni hasadi. Kwa hiyo jambo la mwanzo, hao wanyama wanaoleta hasadi tujikinge, tuwaue, tuwafukuze. Jambo la pili, tufiche mipango yetu ili hasadi isituingie. Jambo la tatu, tuwe tunadumu na kinga ya hasad kama alivyodumu nayo Mtume. Asubuhi ukiamka, soma Qul a'udhu birabbin nas mara tatu, Qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, puliza katika mikono yako, paka mwili wako huo. Jambo la nne, tufanye ikhtisali, tuoge tiba ya hasadi ya kijicho. Utatawadha kwa ile namna ambayo tushawahi kuelekeza, siwezi kufanya leo hapa. Oga ile hasadi pia itakuondoka. Lakini jambo la tano, pia kuna dawa za kiasili zinaondosha mikosi na hasad. Miongoni mwazo ni mafuta ambayo tumeyasomea haya hapa, sihiri wa ashqiyu massage, lakini pia na dawa nzuri ya steaming ya kufukiza inaondosha na homa, inaitwa sihiri ya ashqiyu bukhur. Hizi si tumezinasibisha, zinasaidia mambo ya hasad.
Lakini sambamba na hayo na visomo maalum kwa ajili ya hasad. Kwa hiyo leo tumemtaja Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini hili jambo kila nikisemaga nitalitaja na sahau kwamba mtu mwenye hasadi anaweza kweli akadumu na kheri hizi asifungukiwe. Kumbe ana pini amepigwa. Ukiongelea ulimwengu wa hasadi, sijui wapi haijafika hasadi. Maanake kuna hasadi ya kikoo, kuna watu wengine wana hasadi, yani nyumba yao ina hasadi 99, maanake hasadi ziko 100. Sasa nyumba yao unakuta ina hasadi peke yake dunia nzima 99. Na hiyo ya 100 ni moja inazunguka duniani kote, afu inakuja kutua ndani ya hiyo hiyo nyumba yao. Maanake kuna nyumba wana umasikini yao, kila siku wanarithishana umasikini. Yaani mtu anasema kwetu hajawahi hata mtu mmoja kufanikiwaga, hayupo. Sasa jamani, twendeni mbele na turudi nyuma. Hata na sisi hapa tunaohamasisha kheri hizi, pia nasi tunataka maisha, lakini kuna pahala ni kusaidiana. Ukweli wa kusaidiana hapa, mimi nipo kukusaidieni, kwa sababu maisha hayo ya chini na ufukara ya kukosa kula yanasababisha unakufuru hivi hivi, wallahi wa billah. Kwa hiyo haya mambo ninaokuambieni ndugu zanguni, hayo maji ya udhu, wala mi sina maji ya kukuuzia, isipokuwa fuatilia tu hizo darsa, utajitibu mwenyewe. Hizi kulukulu hizi siziuzi mimi, wewe fanya tu. Hii mijusi ninakutahadharisha uwe, si kwamba najifagiria kwamba sasa ukiua na mimi kuna senti utachangia. Labda hii utachangia kwa sababu hii pia nishaielekeza utengenezaji wake. Ukiwa makini utajua jinsi ya kutengeneza. Hauwezi basi ndo nitakupa hii, lakini sikupi bure bure. Lakini pia kama kweli huna kitu pia nakupa bure. Nikijua huna kitu kweli, lengo langu nitaka uondokewe na hasadi, kwa sababu Allah ana uwezo sisi wote kutufanya matajiri na maisha yasivurugike. Yaani usione mtu akipata pengine we utashuka, utapanda zaidi. Ndo mambo ya kheri yalivyo. Allah ndo asema la tahinu wala tahzan antumul alauna. Yaani anayemwasi Mungu ndo atakiwa awe mtumishi wetu. Lakini sisi tukimcha Allah subhanahu wa ta'ala, tukimtangaza Allah, atatufungulia barakati minas samaa, kheri za mbinguni na ardhini. Kwa hiyo usijaji kila kitu kwamba natengenezewa mazingira, uongokewe na hasadi, kwa sababu mimi kama Othman Michael, chanzo kikubwa cha kuniingiza kwenye tiba hizi za kisunna, nilipatwa na hasadi ya maana. Sheikh Saidi, mimi nimepigwa aini, si mchezo. Ndio utakuja kujua kwamba Sheikh Othman Michael kumbe mweusi. Na picha yangu ya zamani ya mazoezi nimecheza, ukitaka hapa nitakuonesha, utasema huyu jamaa mkaa au vipi? Mweusi. Njaa hiyo Sheikh. Hasadi hizo. Pauka kweli kweli. Hapo nilikuwa bado sijamjua Mtume Muhammad. Mweusi. Tena mimi nilikuwa nakaaga na njaa siku mbili tu. Juzi nimeenda kumuozesha mtu, alinikumbusha mbali. Nilimuozesha binti yake anaolewa, lakini huyo mtu enzi hizo nimelala njaa siku ya tatu. Nimeenda kukopa mkate wa shilingi 60, kanitoa mbio. Kaniambia wewe utakuwa ulipi wewe? Nikasema huyu jamaa huyu anafanya masaya, huyu naenda mimi kufa na njaa ujue. Basi hiyo siku wallahi nikaenda kula jalalani, machozi yananitoka. Nikaokota keki ya jalalani, nikatoa yale magobi ya nje, nikaa nakula ile keki. Nikasema Mungu, ikiwa machizi wanaokota maembe wanakula jalalani, mimi niue, wacha nife. Hapo nikajikita katika mambo ya dua, katika mambo ya adhkari hizi. Mwisho kabisa na mimi nimekuwa mganga bwana. Nimeona kumbe dili la hali ya juu hii. Kwa hiyo hizi ni dawa za hasadi. La mwisho nilimtaja Sheikh Saimu, nilivyoona pale kama kapata kizunguzungu, kumbe ni mahaba. Nikakumbuka pia matatizo ya pressure na wasumbua watu. Kuna qalbun maridh, dawa nzuri ya moyo uliotanuka, umeme wa moyo umekosekana na vitu vingi kuhusiana na moyo, basi dawa hii ni nzuri sana. Na niseme kwa watu wote na watu ambao wanaturekodi, mimi nishamaliza, sina ziada. Niseme tu wa ila huna yakfi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.